Harmonize akiwa anaonekana na gari lake la BMW maeneo ya kiwanja cha 1245. Yes, kama unavyoona ni bonge la BMW, na leo anakuja kupanda kwenye stage tukiwa tunamuona kwa mara ya kwanza anakuja kuperform nyimbo yake ambayo ameachia na Nandy. Unajua Sina Usemi ni moja ngoma ambayo inazidi kwenda viral, no? Ukizungumzia moja ngoma ambayo inaenda sana viral sasa hivi katika mitandao ya kijamii, lazima utahitaji Sina Usemi ya Nandy featuring Harmonize, you know? Huyo ni Harmonize kama unavyoona, hiyo ni BMW, gari jipya mjini, gari zuri inaonekana. Lazima leo tukione kitu kizuri, no? Hii ni haina plate number, haina plate number. Huyo ni Harmonize. Gari liko chini, eh. Ukiambiwa gari zuri, gari lenye thamani, lazima ulione kuanzia muonekano wake, kuanzia ile appearance yake, eh, kuangalia kila kitu ambacho kiko vizuri, no? Siku ya leo tutegemee kumuona Harmonize, tutegemee tukimtegemea akiwa na Nandy kwenye stage. Mimi ni kwenye kutokea hapa hapa maeneo ya White TV. Yes. Na anaonekana yuko peke yake, anaonekana yuko peke yake kwenye kioo. Anaonekana yuko peke yake kwenye kioo, amevaa bonge la vest lo. Ila sio peke yake, yuko na baby mama fulani hivi. Kaibuka na nani leo hatujui. Humu ndani kuna baby mama, kuna wife fulani kaibuka naye. Tusubiri tuangalie katika mipeji yetu ya kijamii tujue. Leo Harmonize kaja na nani? Kama unakumbuka mara mwisho alikuwa na mahusiano na Posh Queen, Posh Queen wakabwagana, zikaja skendo kwamba anatoka na Kajala, zikabwagana, zikaja skendo kwamba anatoka na Malkia Karen. Yaani Malkia yule mrembo mwenye shape lake. Ila bado haijajulikana, lakini leo tunaweza kumuona ameongozana na mwanamke mzuri sana katika BMW kama unavyoiona hapo. Mimi ni Penyua, tunaweza kufuatilia kutoka hapa hapa maeneo ya Masaki. Unaweza kusema kama anaona aibu kushuka, eh? Umati watu ni wengi tayari wamejazana hapa. Hajulikani ana nini. Anaweza ashuke ama asishuke, na makameramani ni wengi tayari wameshafika na mashabiki ni wengi tayari wako nje kwa ajili ya kumpokea katika siku ya leo, eh? Ajui ashuke asishuke, na kama alikuja akujua kama waandishi wa habari watakuwepo, basi leo lazima tumjue baby mama aliongoza naye kwenye mida kama hii saa 9 za usiku kwenye show. Na tumekuwa tukimtafuta anadate na nani, tumekuwa tukitafutia kwamba ana mahusiano na nani. Kama unavyozidi kuangalia kwenye kioo hapo, ni kuna watu wawili humo ndani kama wanaongea ongea fulani hivi. Yes, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Web TV, kama unavyoona kwenye kioo ni baadhi ya meneja akiwa wanajaribu kuongea na Harmonize. Na Harmonize ndio mtu ambaye yupo kwenye hili gari na leo ameweza kuongozana na baby mama fulani. Huyo ni aloshuka hapo ni mdada ambaye alikuwa kwenye gari la pembeni, no? Sio kwamba yupo na Harmonize. Tulikuwa tunasubiri ashuke, mpaka sasa hivi bado hajashuka. Ila yes, kama unavyoona ndani yuko ndo anavyoshuka hivyo Makonde. Makonde anavyoshuka. Hiyo ni Harmonize. Harmonize ameweza kurudi kama ndani sijui. Yes, kama unamuona hapo ni Harmonize akiwa anaongea na mke wake, anamwomba mfungulie, anachukua miwani. Yes, unamuona hapo ni Harmonize akiwa ni muda wake anaweza kuingia katika viwanja vya klabu 1245. Hilo gari aliona pale mbele aloingia ni gari la Harmonize. Yes, kama unavyoliona linazidi kuingia mdogo mdogo, ni gari la Harmonize ambalo linazidi kuingia mdogo mdogo.
Huu ni usiku wao, usiku wa Usemi Sina kutoka hapa 1245 Masaki. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kukupa update zote na utawasikiliza.
Mpenzi mtazamaji, kama unavyoangalia hapa ni gari la Nandy akiwa na Billnass ambapo wametokea katika club ya leo. Hii ni siku ya event ambayo wanakuja kuperform hapa maeneo ya Masaki. Club inaitwa 1245 kama unavyoona ni vibe siku ya leo. Hiyo ndo gari ambalo la Billnass ambalo yupo na mke wake Nenga akiwa amekuja kumescort. Ilo usahau kabisa kwamba leo ni Harmonize ataperform na Nandy katika jukwaa moja leo. Mpenzi mtazamaji, kama unavyotazama hapo mbele ni gari la Billnass akiwa amekuja na mke wake Nandy siku ya leo kwenye moja ya event ambayo itaenda kufanyika ama itaenda kuperformiwa katika moja ya klabu kubwa hapa Tanzania. Nazungumzia klabu inaitwa 1245 ambayo inapatikana hapa hapa maeneo ya Masaki. Mimi naitwa Nyuo kutokea hapa hapa World TV. Tazidi kuletea update ambazo zitakazoendelea. Nikukumbushe kwamba Nandy na Harmonize ni watu ambao wana ngoma zaidi ya tatu, wana ngoma ambayo mpaka sasa hivi inazidi kwenda viral, inaitwa Sina Usemi, you know. Sina Usemi ni ngoma ya Nandy ambayo ameweza kumpa collab Harmonize. Ila usikumbuke kwamba wana ngoma ambayo washawahi kuiachiaga kabla Sina Usemi, Achalizame ni ngoma ambayo iliweza kwenda viral sana. Kwa hiyo inaonekana chemistry yao imekuwa ikienda sana viral mpaka leo tunaweza kuwaona hapa mbele wanakuja kufanya jambo lao. Tunaamini kwamba mambo yote yanazidi kuendelea vizuri. Hapa ndipo event itaenda kufanyika siku ya leo kama unavyoona hapo juu ya klabu 1245 ni klabu ambayo ya kinyama ambayo siku ya leo itaenda kufanyika hapa. Ndo tegemee kwamba Nandy Harmonize wanaenda kukipa siku ya leo. Mimi naitwa Nyuki kutokea hapa World TV, endelea kufuatilia. Yes, kama unavyoona mbele ni gari la Billnass akiwa ameongozana na mke wake Nandy katika siku ya leo ambapo wanakuja kuperform katika moja ya club kubwa ambayo inapatikana hapa hapa Masaki, Dar es Salaam, Tanzania. Harmonize akiwa anaonekana na gari lake la BMW maeneo ya kiwanja cha 1245. Yes, kama unavyoona ni bonge la BMW, na leo anakuja kupanda kwenye stage tukiwa tunamuona kwa mara ya kwanza anakuja kuperform nyimbo yake ambayo ameachia na Nandy. Unajua Sina Usemi ni moja ngoma ambayo inazidi kwenda viral, no? Ukizungumzia moja ngoma ambayo inaenda sana viral sasa hivi katika mitandao ya kijamii, lazima utahitaji Sina Usemi ya Nandy featuring Harmonize, you know? Huyo ni Harmonize kama unavyoona, hiyo ni BMW, gari jipya mjini. Gari zuri inaonekana. Lazima leo tukione kitu kizuri, no? Hii ni haina plate number, haina plate number. Huyo ni Harmonize. Gari liko chini. Ukiambiwa gari zuri, gari lenye thamani, lazima ulione kuanzia muonekano wake, kuanzia ile appearance yake, kuangalia kila kitu ambacho kiko vizuri, no? Siku ya leo tutegemee kumuona Harmonize, tutegemee kumtegemea akiwa na Nandy kwenye stage. Mimi ni kwenye kutokea hapa hapa maeneo ya White TV. Yes. Na anaonekana yuko peke yake, anaonekana yuko peke yake kwenye kioo. Anaonekana yuko peke yake kwenye kioo, amevaa bonge la vest lo. Ila sio peke yake, yuko na baby mama fulani hivi. Kaibuka na nani leo hatujui. Humo ndani kuna baby mama, kuna wife fulani kaibuka naye. Tusubiri tuangalie katika mipeji yetu ya kijamii tujue. Leo Harmonize kaja na nani? Kama unakumbuka mara mwisho alikuwa na mahusiano na Posh Queen, Posh Queen wakabwagana, zikaja skendo kwamba anatoka na Kajala, zikabwagana, zikaja skendo kwamba anatoka na Malkia Karen. Yaani Malkia yule mrembo mwenye shape lake. Ila bado hajajulikana, lakini leo tunaweza kumuona ameongozana na mwanamke mzuri sana katika BMW kama unavyoiona hapo. Mimi ni Nyua, tunaweza kufuatilia kutoka hapa hapa maeneo ya Masaki. Kama unavyoona.
You good?
What's up? You doing all right?
I'm doing all right. Mbona umechelewa sana, tumekusubiri mzee.
Sorry, man, I don't go to the club early.
Au unaendaga alfajiri?
I love being in the club, especially when it's about party. I love to be in the club like 4 o'clock, 5 o'clock in the morning. That's my time. What's up? You good?
I'm good, I'm good.
You Jackie Chaz? Oh, no. What's your name, man?
Sarafina J.
Serafina, yeah. Serafina J.
Harmonize, jana ile yeah.
From Bricky Media, right?
Jana ilikuwa tarehe 22.
Are we getting inside?
Actually, yeah, we getting inside. Jana ilikuwa tarehe 22, ni single day, ilitoka siku kama ya jana.
Damn, how do you remember that?
Because I know I have details, you know me.
Yeah.
So bado unaona una deni na ile ngoma?
How?
Like haujapata ngoma ambayo ilienda viral kama vile?
Do you think I'm making a music?
I just want to know from you.
Sasa mimi sishindanishi nyimbo zangu. I'm just doping up.
Oh yeah?
You understand? Listen, one thing about me, right? You should know and natamani waandishi wote wajue. Mimi siimbi muziki, sijawahi kwenda studio nikakaa chini natafuta idea ya kuimba. Actually, I don't write my song. Mimi siandiki kabisa.
Why?
I sing my life, baby girl. I want to sing it forever.
Okay.
Mi naimbaga maisha yangu. When I'm happy, I sing about happy songs. If you make me happy, I'll sing about you.
That's why ukiwa umetoka kuachika unaimba ngoma nzuri za mapenzi.
Listen. Ukiona naimba nyimbo nzuri za mapenzi, ujue kuna mtoto nampenda.
Walai.
Another thing. Yani mimi naimba maisha yangu. Ndio maana nitaimba mziki the rest of my life because I'm singing my life, you understand?
Oh yeah.
Yani mtu akifanya kitu kizuri mimi nampongeza.
Okay.
Naimba.
Okay.
Kuna albamu imetoka ujue ya Samia. So unajua? Kwa sababu she's doing all right. She's making this country very, very, very beautiful and big, you understand?
So big.
So it's like I had to make album for her.
Oh yeah.
You understand? Our president. Feel me? So mimi naimba kinachonifurahisha na cha ukweli. Mimi si fake. I don't fake life. I don't fake.
That's okay.
So if you're talking about single, I'm not trying to make, sijaribu kutafuta wimbo ambao utashindana single.
That's okay. Oh yeah.
What if I make song be like, I'm happy again, I'm in love again?
Okay. Unajua umetoa ngoma kali sana na Nandy ambayo inafanya vizuri sana. Are you in love again? Yeah, that's the question right there.
Na lakini pia umetoka kushare pia kwenye Insta story yako kwamba leo unakuja katika usiku wa Nandy akutafutie mwenza, unakuja kwa mara ya kwanza.
Bombo clad. Imagine, I'm alone, so you know that, you know?
You're not in love?
Not.
Like big, you know.
Big machine.
That's my boy right there.
I mean,
Bwana, kwa mara ya kwanza Harmonize, ningependa kusikia kutoka kwako, zungumzia ile tukio la Malaika kwenda kupokea tuzo yako kwenye tuzo kwenye usiku wa TMA.
it was just two awards together.
Ilikuwaje?
I don't know.
Tuzo mbili wakati mmoja.
Ndio. It was just two.
Ilikuwaje?
Danny, I don't understand.
Kule sasa si utaratibu utakuwa mwingine.
Yeah. So I appreciate her. Like, she's a cute girl, one of the beautiful girl in the country with a big machine. Machine is machine.
Oh my God.
You understand? So,
Haijalishi kama surgery au nini.
a lot of people that have been making people very uncomfortable about surgery. Listen, surgery ni urembo too. You all watching this, after 2 years, 3 years, mtakuja kuelewa. It's going to be a normal.
Itakuwa normal thing.
That's the normal. If something makes you uncomfortable, kama tumbo lako linakufanya uwe uncomfortable, kuna watu wataenda gym, kuna wengine if you don't want to do gym, go and do your fucking lipo.
That's not normal. Surgery.
What are you waiting for? You understand? Kwa nini utembee na tumbo hivyo? It's a world.
Okay.
Dunia inakuwa inaenda mbele, like stop.
Okay. Okay.
Do what makes you happy, you understand? Kama unataka mzigo na mzigo una changa changa zikifikia sehemu, sema konde nimefikia hapa.
Machine. Niongezee.
Niongeze. Hey, beautiful.
Harmonize.
Hey.
Tuzungumzie performance ya Ibra Harmonize.
I like you all. What's up with you?
No bumble clutch. No bumble clutch.
You got it. You got it. You got it. What's your name?
I'm Christina.
Where you from?
I'm from Arusha.
From Arusha.
I've been sending you the DMs.
Uh-huh.
Lakini sijui ni nani wako ule like can I hug you?
Kana kwamba mkono wako sasa umekuwa
Can I please, please?
There you go, there you go, there you go.
Wow!
Oya, mkono wako.
outside, we outside.
Bombo
No, no bombo clutch.
I'll give you my phone call, right? I'll give you my phone.
Please, please, I beg.
What's your phone? Get the phone. Let me get a towel. Nenda juu anashuka, nenda juu anashuka. Let me get a towel.
Yes, bwana, kama mnavyoona hapo mdada
Bwana,
Mdada naomba namba, anaposti.
Mrembo huyo amejisogeza kwa Harmonize, anajiweka karibu bana, dodo limepata mwenyewe, so anasogea hapo na yeye anamwambia, "I don't have that big machine, but I love you, you know I'm a big fan."
Eh?
So yeah, anachukua namba ya Harmonize hapo ili kila kitu kiwe sawa.
Subiri asafishe kidogo.
Harmonize na yeye bana si mchoyo wa fadhila bana, ashajua kwamba binti anamzimia, so na yeye yupo hapo kwa ajili ya kumfurahisha, ana make a night for her. So yeah, tuko hapa kwa ajili ya kumfurahisha. Harmonize ananunua kutoka kwa vijana wadogo ambao wanafanya biashara hapa, ana support kwa sababu yeye mwenyewe ametokea huko huko kama chinga, so yeah, ana support kwa ajili ya kuhakikisha.
Tunaenda tunarudi.
So yeah. Oh my God! Harmonize! Oh yeah, that's a fun lab right there. Harmonize bana na fan wake anamfutafuta jasho, na Harmonize umemsikia mwenyewe kasema yupo single. So yeah, tuko hapa tunashuhudia kinachoendelea kwa sababu we here for exclusive. So yeah, baby girl anajiokotea dodo, anaamua aanze kufanya majukumu ya girlfriend kwa sababu anaona muda hautoshi. Ukijidai unakaza, unaweza ukakaziwa na wewe afu ukaona mambo sio.
Swali moja la mwisho Harmonize kwako, swali moja.
So anachukua namba ya simu. Na Harmonize ana mchezo bana, anamwambia it's okay, it's okay baby girl, anything for beautiful lady.
Haya ni mapenzi ya kweli kutoka kwa Harmonize kwenda kwa shabiki wake.
That's our boy right there, Konde Boy.
Bana, swali moja la mwisho Harmonize, tuzungumzie performance ya Ibra so far, kwa sababu anasifika anafanya vizuri, lakini pia tumeona uwezo wake, kolabo ni nyingi, ngoma ni nyingi mwaka huu. Nini ambacho unaweza ukasema kwa Tanzania?
Ibra's a god. Ibra's a god. Napataga wakati mgumu sana ikifika kwenye kufanya nyimbo na Ibra. Kwa sababu nyimbo zake zote, listen, watu hawajui. The most talented artist ambao nawafahamu, one of them. Marioo is a very talented. Na nyimbo zote ambazo zimefanya na Marioo, zote ana create yeye, hapa anatumia. Mwanangu huyu unaonaje? I choose. Mimi sijawahi kuchoose. Yes. All the four songs. Kuanzia Naogopa, alinisikiza nyimbo kama 10. Naye nikachagua Naogopa. Kwenye Away. Sasa Away na Disconnect tumefanya pamoja. Kwa hiyo akawa anataka itoke Away, mimi nataka itoke Disconnect. So it was a little bit hard to make a choice. Understand? Mimi nikachagua Away, yeye akachagua Away yani. So then Disconnect mimi nikaitoa. So kuna Wangu nishafanya Naogopa, Disconnect, Away, lakini Wangu is my best song ambayo tumefanya mimi na Marioo. Haijawahi kutokea. More than even Naogopa, more than Disconnect, more than Away. Wangu is the best song kutoka moyoni kabisa naipenda. So Ibra is the one of greatest artists that I know in the game. So ikifikia muda wa kufanya ngoma nakuwa nawaza sana si kisenge itakuwaje. Akitumia ngoma, lakini kwa kuwa ameongea ongea, nilichokifanya kwa the next song comes now, tuambia mdogo wangu,
Hakuogopi.
Tulia kwanza.
heshima tuheshimiane, heshima.
Harmonize, ya mwisho, umekuwa ukienda kanisani recently na mashehe tofauti tofauti wamekuwa, haya ya mwisho hii, na mashehe tofauti tofauti wamekuwa wakisema tofauti tofauti kwamba haiko sawa kwenda kufanya ibada labda midahalo.
Haujua tutomaliza ujue.
Kwako wewe unasema bado utaendelea kwenda, ikoje?
Oh, come on. Come on, I love God, man. I love God. I love God, you understand?
We all do. We all do.
Like, I'm always about where God is, you understand? If God speaks somewhere, it doesn't matter where he is, you understand? Mimi ni Muislamu and I'm super proud about that. I'm very, very Muslim, you understand?
Absolutely.
Kwenye familia yetu sisi, baba yangu mimi anasali sala tano kabisa.
Tano, yeah.
Mdogo wangu anayenifuata anasali sala tano kabisa. But at the end of the day, God is God. I love God, man. You understand? I love God.
So utaenda.
So, of course, I've been going there. Alafu usichokijua, Serafina Jerry. Am I calling you right?
Yeah, that's right.
Serafina what?
Jerry.
So it's like, sijawahi kumdate mwanamke yote Muislam, maskini ya Mungu. Started with
Jackie, yeah.
Jackie, then Sarah come out. Then after Sarah,
Brianna.
Rihanna.
no, it's not Brianna.
It's not Brianna?
Mama la mama aliingia katikati.
Okay.
Harmonize, kuhusiana na bombo track ya Mbosso ile.
So it's like after mom, hey baby girl, one time I'm talking to media, sorry mama. So mama akaingia hapa aka take over, came back again.
After Poshi.
I'm talking, come on.
Oh, okay. I'm sorry.
Porsche, she's too young for me to call her mom. Come on. Ni mdogo kunishinda.
Oh, okay.
Come on, namzidi umri. I'm talking about mom.
Okay.
Umesikia bombo crack ya Mbosso?
Okay.
So it's like I've never dated any Muslim girl and
Okay.
Can I get a hug, please?
hey, Babu. Konde. Konde. Just know that you're talking unazungumza na Grammy winner 2025, 2026, you understand?
Okay.
Because I know what is tech. You cannot win Grammy just for greeting people. You can't.
Oh.
Like, you need a crazy and a real production to win the Grammy, you understand? Alafu sitokijua wanaoandaa Grammy hata hawajui kama ni maarufu, hawajui kama wanajulikana. So just focus on the music and what you're doing. It doesn't matter.
Yeah. What do you mean, Harmonize?
Fame, cameras, it's for you. They just listen to the music. So listen, watch this, right? I'm gonna be in the Grammy 2025, 2026 and win. Bombo Clark, good night.
Yeah.
Blessing, bro.
You good?
So swala dogo bro.
Yeah.
Bwana Harmonize, ulijisikiaje Single Again kukosa kuingia kwenye vipengele vya tuzo za Grammy?
Jamani, imetosha jamani.
What you mean?
Eh?
What you mean?
Ulijisikiaje Single Again kukosekana kule kwenye tuzo za Grammy?
Sijasikia chochote.
Hapa mwisho.
Sijasikia chochote.
What's the plan? Tuko na plan ya kutengeneza hit ambayo
By the way, you're talking to Grammy winner. Gabby, what's up?
Oh yeah.
You good, bro? Right? You good? Kwa kama unapita kama unanivimbia.
Say something. Say something about Grammy.
Grammy is away.
Yeah?
By the way, Harmonize. Oh, Harmonize, this kind of love, this kind of love is amazing. Ah, let me love this boy, man. This kind of love.
Jamani, mnaangalia hadi vitu vya private.
Bwana, hapa Harmonize kwa kweli ni yaani kwa kweli kazini kuna kazi. Swala kazini kuna kazi.
Kazini kwetu kwenu kuna kazi.
Ah.
Oya, inatosha.
Harmonize! That's Harmonize, ladies and gentlemen. Eh?
Yeah, I was talking about Grammy, Let's talk a little bit here.
So,
Let's talk a little bit.
speaking of Grammy, my first answer is gonna be this, right?
No?
Speaking of Grammy, my first answer is gonna be this, right? If you're talking about Grammy, just know that you're talking unazungumza na Grammy winner 2025, 2026, you understand?
Okay.
Okay.
Because I know what is tech. You cannot win Grammy just for greeting people. You can't.
Oh.
Jamani, jamani. Unamaanisha nini hapa?
Like, you need a crazy and a real production to win the Grammy, you understand?
Okay.
Alafu sitokijua wanaoandaa Grammy hata hawajui kama ni maarufu, hawajui kama wanajulikana. So just focus on the music and what you're doing. It doesn't matter.
What do you mean, Harmonize?
Fame, cameras, it's for you. They just listen to the music. So listen, watch this, right? I'm gonna be in the Grammy 2025, 2026 and win. Bombo Clark, good night.
My name
Ongea mambo baadaye. Ongea mambo. You good?
Jamani.
Kamera subiri basi.
Sawa.
Bwana, shout za kutosha hapa. Love zimekuwa ni nyingi sana, mashabiki wamekuwa ni wengi sana.
What? Eh, vipi?
Njoo na mic.
Harmonize anagawa nauli. Yes, ni Harmonize akiwa na walembo tofauti tofauti. Harmonize akiwa na walembo tofauti tofauti na anazidi. Yes, ikiwa ni Harmonize akiwa
There you go.
anakula bata, anakula bata na imekuwa ni bonge la vibe kwa Harmonize, amekutana na fan girl na mashabiki zake ambao Zote wamekuwa wakifanya poa sana kwenye game la muziki.
Sikiaje Single Again kukosa kuingia kwenye vipengele vya tuzo za Grammy?
What you mean?
Eh?
What you mean?
Ulijisikiaje Single Again kukosekana kule kwenye tuzo za Grammy?
Sijasikia chochote.
Eh?
Sijasikia chochote.
What's the plan? Tuko na plan ya kutengeneza hit ambayo
By the way, you're talking to Grammy winner. Gabi, what's up?
Oh, yeah.
Doing good, bro.
Shwari. Niambie kaka.
Kwa kama unapita kama unanivimbia.
Say something. Say something about Grammy.
By the way, our
No, don't do it that way. Wacht, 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 wacht. Please, no. Don't do it that way. Don't do it that way. Don't do it that way. Just do this.
This kind of love is amazing.
Ladies love you. Keep it here. Just do this. And then I will save it.
This kind of love.
Jamani, mnaangalia hadi vitu vya private. Mbona mtoto alivyo mkali?
Bye.
Vitu vyako hivi ujue. Vitu vyako.
Harmonize!
So you were saying about Grammy shit.
Oh, a grand show.
About Grammy.
Yeah.
So,
Subiri, subiri.
speaking of Grammy, my first answer is gonna be this, right? No. Speaking of Grammy, my first answer is gonna be this, right?
Akiwa ni Harmonize akiwa na mabodyguard zake hajakaguliwa. Yes. Akiwa ni Harmonize anasubiriwa kuingia kwenye Harmonize popote alipo ni fujo fujo, vibe vibe. Anakatalia mabodyguard asiingie.
Oya, lazima gari pale inakuja.
Yes, yule Mario.
Ila hii nchi ngumu sana.
Huyo tunaweza kumuona Mario akiwa na Harmonize, yule huyo Mario akiwa na Harmonize.